Rais Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa mnara kumbukumbu ya mashujaa unaojengwa katika mji wa Mtumba mkoani Dodoma. Rais Samia ameweka jiwe hilo wakati wa maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa. Shughuli nyingine zilizofanyika ni kuweka mchanga wa ujenzi, Rais Samia kusaini kitabu maalum cha maombolezo ya mashujaa na kupigwa kwa mizinga miwili ambapo kulifuatia hali ya ukimya kwa dakika moja. Shughuli nyingine ni kikundi cha buruji na kupiga wimbo wa mwisho na kisha kupiga wimbo maalum wa maombolezo. Pia Rais Samia ameweka mkuki wa ngao katika mnara wa kumbukumbu ya siku ya mashujaa ya kufuatiwa na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda ambaye ameweka sime. Huku kutokana na uwepo wa changamoto ya teknolojia ya kilimo, vijana nchini wametakiwa kuwasilisha bunifu zao za teknolojia ya kilimo ili kupata suluhu na kuongeza nafasi za ajira. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa programu maalumu ya kuwasilisha teknolojia hizo za kidigitali, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema lengo ni kuwavutia vijana wa Kitanzania katika kilimo cha kidigitali kwa kutumia teknolojia ili kuwaunganisha wakulima na masoko ya ndani na nje ya nchi. Kupitia programu hiyo ya miezi mitatu, vijana wenye ubunifu mbalimbali za teknolojia ya kilimo watatuma bunifu zao kwa taasisi isiyo ya kiserikali ya Heifer International kwa kushirikiana na taasisi ya Sahara Venture, ambapo mshindi wa kwanza atatunikiwa shilingi milioni 20 na mshindi wa pili shilingi milioni 12 na mshindi wa tatu ni shilingi milioni 8. Amesema programu hizo zitaleta jibu la changamoto za wakulima wadogo, hasa ikizingatiwa kundi kubwa ni vijana. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Mkataba wa nafaka haujakatizwa kabisa. Urusi iko tayari kurejea kushiriki katika hilo iwapo matakwa ya Moscow yatatimizwa, alisema Yuri Ushakov, msaidizi wa Rais Putin. Hii inamaanisha kuwa mpango huo haujapunguzwa kabisa, umesitishwa tu, kwani sehemu ya Urusi ya suluhisho la kupunguza haijatekelezwa. Mnamo Julai 17, Urusi ilijiondoa rasmi katika makubaliano ya nafaka ambayo yaliruhusu chakula cha Ukraine kusafirishwa na usalama kutoka bandari ya Bahari Nyeusi na kuondoa dhamana kwa usalama wa usafirishaji. Chombo cha mwisho chini ya mpango wa nafaka kiliondoka bandari ya Odessa asubuhi ya tarehe 16 Julai. Mkataba wa nafaka ulikamilishwa mjini Istanbul mnamo Julai 22 mwaka 2022 kwa kushiriki na Umoja wa Mataifa, Urusi, Uturuki na Ukraine. Hati mbili zilisainiwa juu ya uundaji wa ukanda wa usafirishaji wa nafaka kutoka bandari tatu za Ukraine na mkataba kati ya Umoja wa Mataifa na Ushirikisho la Urusi kuhusu kuondolewa kwa vikwazo kwa mauzo ya nje ya chakula cha Urusi na mbolea. Imeandaliwa na kusoma kwako nami Fatuma Suleiman wa Boresha Radio. Tufuatilie zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter @BoreshaRadio. Endelea kusikiliza Better Morning ya Boresha.